Sehemu ya kwanza ya mafunzo haya ni mafunzo ya kijeshi, na mafunzo ya kijeshi yanaanzia porini, na maana yamekutoa kwenye kuta za nyumbani, kuta za shuleni, kuta za ndugu jamaa na marafiki, wamekupeleka porini. Somo la kwanza wanakufundisha kukua. Ukiwa porini, mlinzi ni nani? Mlinzi ni wewe. Kwa hiyo kuanzia leo, nyie ndo walinzi wa familia yenu, walinzi wa maisha yenu na walinzi wa taifa letu. Kwa hiyo nafikiri ndiyo maana kozi hii imeanzia porini, kwa sababu kanali, jamii sasa hivi ina tatizo kubwa sana la vijana kukua. Unaweza kumkuta kijana na miaka 25 lakini hajakua, ana miaka 30 lakini hajakua. Kwa hiyo watu tumewapeleka porini, tumevunja ule ukuta wa baba, ulinzi wa mama, ulinzi wa shule, wamekuwa wanajeshi. Mkitoka hapa wanasema nyinyi ni wanajeshi wa jeshi la akiba, lakini kwenye maisha tayari nyinyi ni wanajeshi kamili na mnatakiwa mpigane vita vya maisha. Kwa hiyo somo langu la kwanza, ujumbe wangu wa kwanza ni kwamba kubalini kukua. Tukubali kufanyaje? Lakini ili ukue lazima uandaliwe. Musa aliandaliwa miaka 40 akaenda kuongoza Waisraeli miaka 40. Lakini somo la pili, ukiacha kwamba mmeingia porini, ukiangalia hapo mmenyoa nywele, mmevaa uniform zinazofanana. Somo kubwa la pili hapo sasa ni kuangamiza magugu ambayo yako ndani ya kila mmoja wetu, ambayo ni kikwazo kikubwa sana cha kukua na kupambana na maisha. Nafikiri mmefundishwa namna ya kudhibiti tamaa zenu, mmefundishwa namna ya kudhibiti hisia zenu, mmefundishwa namna ya kudhibiti mawazo yenu, mmefundishwa namna ya kudhibiti tabia zenu. Mkitoka hapa mkiingia kwenye maisha, hivyo ni vitu vikubwa vikubwa mno. Haijalishi uwe kwenye familia, haijalishi uwe kwenye biashara, haijalishi uwe kwenye uongozi, karakta yako inamata sana. Na wamejaribu kuwaonesha kwamba umekuja na style za nywele wamekunyoa, umekuja na mavazi ya kwenye uraia wamekutoa, lakini wanakufundisha vitu vya msingi katika maisha. Naamini hapa mmejifunza namna ya kumanage muda, mmejifunza kufanya kazi kama timu, mmejifunza maadili, mmejifunza kuamka mapema. Hivyo ni vitu vikubwa na ni vitu vya msingi sana. Kwa hiyo nafikiri ndio maana mimi ninavyotizama kozi hii, malengo makubwa ya pili ndio hayo. Lakini ukiangalia sehemu ya tatu, mmepata mafunzo na kuna watu wamepata zawadi hapa. Kwa hiyo inakuonesha kwamba ukiwa kijana, ujana ni mtaji. Kama utaweza kuondoa uoga, kama utaweza kuondoa magugu ambayo yanakurudisha nyuma, kijana ni mtaji. Na mtaji wa kwanza ni kwamba kijana unaweza ukaamua kile ambacho unaweza kuwa baadaye. Mlikuja watu wa kawaida, mnaondoka makamanda. Mafanikio, umeweza kuamini unaweza kuwa kamanda. Kwa hiyo kumbe ndani yako kuna mtaji wa kuwa kamanda. Kuna mtaji wa kufanya jambo fulani likafanikiwa. Haijalishi umezaliwa wapi, umekulia wapi, miezi minne ya kwanza hii imesha prove. Tunaweza kupiga kwata, tunaweza kufungua na kufunga silaha, tunaweza kupiga shabaha, tunaweza kufanya mazoezi ya singa, tunaweza kuimba. Naamini hivyo vyote labda wakati unakuja hapa hukuwa navyo, lakini sasa hivi umevipata. Kwa hiyo ni somo kwamba ukiwa kijana una potential, una nafasi ya kuwa kitu kingine kikubwa sana. Na maisha kiukweli yanahitaji kuwa hodari. Maisha yana mambo mengi. Maisha yana maradhi, maisha yana mahusiano, maisha yana umaskini, maisha yanakufiwa, maisha yanakuhitaji kuwa mzazi, maisha yanakuhitaji kusimamia familia, maisha yatakuhitaji kuzeeka, na mwishoni maisha yatakuhitaji kufanya nini? Kufa. Kwa hiyo hayo yote utayaweza kama wewe haujadhibiti tabia zako, lakini kama wewe sio mahiri. Kwa hiyo naamini baada ya hapa mtaenda kujifunza umahiri wa nyanja mbalimbali. Kuna ambao wataenda kwenye ujasiriamali, wengine wataenda kwenye kilimo, wengine wataenda kwenye sanaa, labda wengine wakitoka hapo wataenda kwenye masomo ya juu. Muhimu sana uhodari, na sifa ya uhodari unakuwa taratibu.
Unakuwa taratibu. Kama ambavyo mna uhodari sasa hivi wa kutumia silaha, mmetumia miezi 4 kujifunza taratibu. Mmejifunza kwata taratibu. Mmejifunza singe taratibu. Mmejifunza sijui kufanyaje taratibu. Kwa hiyo mkitoka hapa, yale ambayo mtajifunza ukienda uraiani, usiache mchakato wa kuendeleza uhodari wako taratibu. Nimesema maisha ni kitu la tisha, ni kama Goliati. Lakini ukiwa hodari kama Daudi, unahitaji kombeo tu kumwangamiza adui wa maisha. Kwa hiyo kwa hayo machache, mimi niseme nawapongeza sana. Nawapongeza sana viongozi wenu, wamewaandaa vizuri kuja kukabiliana na mtihani wa maisha na wamewapa principle. Maisha yanahitaji kwenda taratibu, kujitoa, yanahitaji uvumilivu. Kwa hiyo hizi ni stadi za msingi, na nyinyi mna bahati sana kwa sababu kwa sasa hivi sio vijana wote wanaweza kupata nafasi ya kuja na kupata mafunzo kama haya. Kwa picha ya nje unaona ni mafunzo ya jeshi labda ya kuumia na nini, lakini maisha yanaumiza kuliko ya mafunzo. Kwa hiyo haya mafunzo yanawapa kitu kikubwa kikubwa mno. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, niseme pia kwamba nimewapandisha cheo. Nafahamu mlikuja hapa kama makuruta, lakini sasa hivi mimi nawapandisha cheo na kuwa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT.
Vijana wamepata mafunzo yenye viwango vinavyokubalika. Operation Venance Mabeyo oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tunavyofahamu majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi. Katika kutekeleza haya, Jeshi la Kujenga Taifa hufundisha mafunzo kwa vijana wa mujibu wa sheria na vijana kujitolea. Mafunzo ya vijana wa kujitolea Operation Venance Mabeyo 2022-23 yalifunguliwa rasmi tarehe 28 mwezi Novemba 2022 na yamechukua muda wa majuma 16 mfululizo, ambapo vijana wamejifunza mambo mbalimbali ya kijeshi na kushiriki uzalishaji mali. Mafunzo ya vijana kujitolea huchukua muda wa miaka miwili. Hivyo pindi wamalizapo mafunzo ya awali hujikita katika kujifunza stadi za maisha na uzalishaji mali. Hivyo ni wasihi vijana mkajitume katika kupata stadi za maisha, kwani msaada mkubwa hasa katika kipindi hichi kutokana na uhaba wa ajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kumpongeza kamanda kikosi na wanakikosi wote kwa ujumla kwa kazi nzuri ya ukufunzi na utawala walioifanya wakati wa kozi. Nina imani kuwa vijana wamepikwa na wameiva kulingana na miongozo ya malezi ya vijana na maelekezo yanayotolewa na makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, na sasa mpo tayari kulijenga taifa. Ruvu JKT oye! Kwa upande wa vijana, niwapongeze sana kwa mioyo yenu ya kishujaa kukubali kuripoti hapa kambini kufanya mafunzo haya. Natambua kuwa mafunzo haya yameongezea mambo muhimu sana katika maisha yenu. Hongereni sana. Nina uhakika mtakuwa tofauti kabisa na wale ambao hawajapata fursa ya kuhudhuria mafunzo haya. Ninyi mmejifunza uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Hivyo mtapelekea mapinduzi makubwa kwenye taifa letu katika maadili, kujitegemea na uzalendo. Niwaombe mtambue kuwa ninyi ni muhimu sana katika taifa. Ndio maana serikali imetumia gharama kubwa kuandaa hadi hatua hii mliofikia. Pamoja na mafunzo mliyopata, pia mzingatie utunzaji wa afya, kwani afya ndio msingi na mtaji mkubwa kwenu. Mjiepushe na ulevi, utumiaji wa madawa ya kulevya na utumiaji wa vinywaji vyenye kuhatarisha afya zenu.
Vijana waliopo mbele yako ambao wanahitimu mafunzo yao leo walianza mafunzo yao ya awali ya kijeshi tarehe 28 Novemba mwaka jana. Aidha, mafunzo hayo yamechukua muda wa miezi 4 kati ya miezi 24 ya mkataba wao. Sambamba na hilo, vijana hawa wamepata mafunzo mbalimbali yakiwemo utimamu wa mwili, usalama na utambuzi, silaha ndogo ndogo, mbinu za kivita, uraia, usomaji wa ramani pamoja na huduma ya kwanza.
Aidha, vijana hawa wote wamekidhi kabisa viwango vya ufaulu vilivyokuwa vimewekwa na Jeshi la Kujenga Taifa. Ni imani yetu kwamba elimu walioipata vijana hawa imewajenga kifikra na wapo tayari kutekeleza majukumu watakayopewa kwa uhodari na weledi mkubwa katika kulijenga taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na masomo ya darasani, vile vile vijana hawa wamejifunza mafunzo kwa vitendo na hivyo kuwajengea ukakamavu, ujasiri na kujiamini, na hivyo kuwa tayari kwa ulinzi wa taifa letu wakiwa